Ripoti mpya imebainisha kuwa kampuni ya Google inalipa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 50 kila mwaka kwa kampuni ya Apple ili injini yake ya utafutaji iendelee kuwa chaguo la msingi, yaani default search engine, kwenye kivinjari cha Safari kinachotumika kwenye vifaa vya Apple kama vile iPhone, iPad na MacBook. Mkataba huu mkubwa ni sehemu ya ushirikiano wa muda mrefu kati ya kampuni hizo mbili ambao umesaidia Google kuendelea kuwa injini ya utafutaji inayoongoza duniani kupitia idadi kubwa ya watumiaji wa bidhaa za Apple. Hata hivyo, ripoti mpya zimeibua dalili ya kutoaminiana baina ya Google na Apple, hasa kupitia usalama wa faragha ya taarifa binafsi za watumiaji, huku kukiwa kuna wasiwasi wa baadhi ya data zinazokusanywa kupitia utafutaji huenda zinakiuka misingi ya faragha ambayo Apple huitangaza kwa nguvu kama moja ya nguzo zake kuu. Wachambuzi wa teknolojia wanasema hali hii inaweza kuathiri mustakabali wa mkataba huu mkubwa na huenda ikasababisha Apple kuangalia njia mbadala kama kuanzisha injini yake ya utafutaji au kushirikiana na kampuni nyingine. Kwa sasa Google bado inashikilia nafasi hiyo ya kipekee, lakini mvutano huu mpya unaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa katika ushirikiano wa muda mrefu kati ya vigogo hawa wawili wa teknolojia duniani. Naam, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kama umeipenda video hii. Mimi naitwa Juhudi Kisuse. Asante.